Ni ajeni watu wangu, Linda hapa, karibuni TV54, na hii ni ile segment tunaitanga The Hits, penye tunakujanga kudiscuss vitu zimekuwa zikitrend around the globe and beyond. So leo nimejoiniwa na mbugi yangu hapa hivi. Kama mnaona wote ni maboy child, girldom ni mmoja but tuta survive anyway. So nadai uanze kujiintroduce before tuende kwa the main segment, na nitaanza na huyu mwenye ako karibu na mimi. Tutaenda hivyo tutamalizia hapa hivi kwa kona.
Ni aje, mi naitwa Bobo. Subscribe TV54 YouTube, follow, make sure umetufuata Instagram, Facebook, alafu na Twitter pia @TV54. Tukisonga hiyo design.
Bana, hii sio hiyo design bado. Hapa ni Rasta mwenyewe JC. Na vile iko ni TV54 ndio kusema hapa mambo yote, subscribe. Cheki hii kitu itakubamba mbaya sana. So keep it locked bana.
Hey, Wolan, Wolan, DJ Mo 254 pale. Tunasema big up to the people, home to the realest talks yani. Kwa hapo hivi tuna roll tuna wazito wa kwangu kwenye studio. Na sisi wale.
Yeah. Fishtown hapa manzee, IG ni Fishtown KE, kila mahali ni Fishtown. Yo, ukitaka yani history zile mahits na trend over the week, kila kitu yani unajua mahali utatupata at TV54 kila mahali. Big up man.
So vile umeona vitu mob zimekuwa zikitrend na some of these things zimekuwa ni sad stories na zingine ni vitu zinaweza za kuhypia, unaona. So tumeona mtu kama Samuel Maina ana need justice after mapolisi kusumbuliwa
Disturbance.
after makarao wamemuumiza yani. Na tena tunaona story ingine ya Black Lives Matter inatembea huko majuu. Alafu tena around the globe tunaona Betty Kyalo amedecide ku call it a quit at K24. Hizo na story mingi tutakuwa tukiongelelea hapa hivi TV54, so keep it locked, tutarudi in just a few. Police brutality imekuwa kitu imekuwa experience hii time ya quarantine. Pia tumeona venye wasee kadhaa wamekuwa wame experience hii kitu in real life. So tumeona msee kaa Samuel Maina pale hivi Mbogi.
Kwanza hiza kwa kila msee mwenye ana experience ama mwenye amekutana tu na karao hapa nje akamuumiza in one way or another. Si tunajua hii sijui bado kama ni force ama ni service, inafaa kuwa utumishi kwa wote, but pia mi naweza sema hawa wasee ukichunga tu usipatikane huku nje masaa mbaya, ama ukiwa huku nje jaribu tu vae mask, hii kitu itapita, alafu maisha itaendelea tu mbele.
Kweli. Kweli.
Najua ndio wasee wana miss kuwa nje, kutembea nje ma weekend wanazunguka
Sana tena.
Okay, mi vile naweza sema hakuna haja ya kutetea makarao.
mtaani.
Ukweli ni ukweli. Juu hii kitu tumesikia before corona na time ya corona. So hatuwezi blame corona ati juu ya hii kitu. So mi naweza ongea tu na makarao kusema ukweli. Wewe kama karao unaenda unachapa mzee huko, unamuumiza, unamgonga miguu, maybe anakufa nini. Imagine pia brother yako ako mtaa fulani ingine. Apatikane tu na ana maka ati brother yake ni karao. Apatane na makarao mtaa ingine. Afanye hivyo avunje miguu akufe.
Kweli kweli.
Utafilaje? Wewe ni karao yes, lakini utafilaje? So imagine pia mse unapiga ni sister mtu ama ni brother ya mtu, na pia akili itumike kiasi.
Na kusema ukweli, kwani hao makarao, kwani hawanaga ile hati? Unawezaje piga mtu hadi unaona huyu msee ana dedi na umuachi, bado tu unampiga juu ya makosa kama kupatikana nje 5 minutes after curfew. Unajua hiyo ni kitu mtu anaweza jiexplain, ama mnaonaje?
Nachikisia makarao pia unajua, labda huwezi jua mtu ametoka kwake na stress nini, unajua. Anakuja hapa labda anakuja kutoa stress za kwake, lakini
Lakini hapo naweza bishana, tukisema mambo ya stress, kila mtu akitoa stress zake hii Nairobi bro,
sasa ni hakuna
Tukisema tunatoleana stress sisi
life haitaendelea.
Unajua, lakini pia sisi saa zingine tunapatianga jamaa hard time, unajua?
wote.
Kwa sababu mumeambiwa masaa ingine fulani ikifika usipatikane nje. Unaona? Huyu msee anashindwa ni ati Ni ati hutaki kuni respect vile umeambiwa ama ni nini unajaribu kunionyesha, unaona?
Lakini unajuaje? Acha nikwambie, si fiti kupiga mtu hiyo design ya huyo brother hapa KS, unajua.
Wenyewe si poa, kweli.
Si poa kumpiga hivyo, unajua kwanza msikizie, unajua hata wewe ni nani. Wewe msikizie kwanza, msikie labda shida yake ilikuwa wapi ama nini ilikuwa nini. Labda huyo brother alikuwa ametoka labda anafanya job inaisha 6:30, akachelewa dakika kadhaa. Hiyo brother alipigwa 7 something hivi, unaona.
Then another
Na hadi hakuna place inasema ati upige msee. Si wanaambiwa wapeleke forced quarantine. Ama hiyo ndio mimi kitu niliacha. The last time I checked hiyo ndio ilikuwa imesemekana.
hiyo ndio inafaa kuwa. Then bado another thing, nikisema okay, makarao wanafaa kuwa pia in a way, kuna wenye wamejipata kwa situation hadi before wa explain mbona wako nje hiyo time ya curfew, washanyoroshwa. Saa ingekuwa inatumika sometime, unauliza msee unataka kwa nini amechelewa, aje explain kama ako na kitu reasonable, mna agree ni aje. Kama I make sense basi unampeleka kwa makarau, unamshika kama ni quarantine, lakini kuumiza msee kuvunja mtu, wengine tunasikia story wameua watu wengi hadi kuliko corona.
Unamsikizia.
I make sense, I make sense.
Sawa. On that note manze, sawa, tumesikia police brutality ni kitu imekuwa na tunaomba wenyewe uangalie uje una deal na mtu si mnyama. Alafu anyway, makara wengine wamekuwa wazuri sana. Tumeona kama makara wa Wendani, Kahawa Wendani, big up au makara by the way. 6:40 ikifika wameshaanza kuleta alarm. So be at the right time at the right place. Be at the right place at the right time.
Ni kweli si
Sawa.
vile leo tu umesema Linda, lakini ndio nasema si makarao wote ni wabaya. Ndio pia inategemea, labda kuna vile hapo unaweza kutana na huyu polisi, alafu sasa wewe sijui vile unajielezea, unaona, labda pia pale mimi siamini kama kwamba
Job.
Unajua ubaya ni nini?
kuna
Hawa watu wameharibu CV kutoka kitambo, unajua.
Hiyo ndio shida.
Ukiangalia kutoka tena hawa watu wamekuwa na makesi mingi, sijui ma corruption nini, unajua. Yaani si force unaweza tegemewa for long, unaona. So hiyo ndio kitu fulani na narrow down kwa
ndio sasa unaona kama unafikiria unaifikiria kama force. Sasa wale wengine kuna wenye wanaifikiria kama service.
Okay. Wewe unaona ni kina nani ndio wengi?
Inafaa
Unajua venye unatreat watu generally.
Acha tumalizie story hivi, eh? Acha tumalizie story hivi. Kama wewe tupatie view yako juu ya hii story. Unaonaje? Unaona ni makarao wanatumia force sana ama tu unaona ni wananchi wamekuwa ignorant? Tupatie comment yako hapo hivyo chini. Tutakuwa tunaisoma, tutaweza kuianalyze pamoja. So kwa the next story on the same note, tumesikia ati kuna hii stuff ina happen majuu pia. Inaitwa Black Lives Matter. Hii story.
Bado tukiwa kwa hiyo story, unapata hadi msee ako Kenya anachocha wase wako sijui wapi, unaget kwa social
Matters.
Si ndio hiyo
media. Haya, kwa nini hii nguvu isitumike hapa hapa kwenye sisi tuko kwanza?
Kwanza hebu Bobo tufanyie hivi. Tuanalyzie hapo kwa story venye kalikuwa. Tupatie tu ka brief description tusikie hiyo story venye ilikuwa.
Oh, mi nikielewa huu msee Floyd alikuwa kwa majuu Minnesota, place inaitwa Minnesota State huko majuu, na tukisema karao tunamaanisha njege, na njege bado ndo policeman kwa hii lugha
Ya kwetu.
ya wase. So hawa wase umse tu ati bado unapata karao amemnyonga na magoti na bado amemfunga pingu.
mambo system.
Huyu msee bado analilia, anadai can't
Na sasa hiyo mbogi namwambia, kuna mbogi iko hapo inacheki, yani namuonyesha
Hiyo nayo.
you can do nothing juu wewe ni
manzee
Wewe ni raia.
raia na tena ngozi yako
Raia mwenye rangi.
ngozi.
ime
Not just raia, atijue ni black man.
bana, unaona sasa hiyo
Bana.
Hiyo ni mbaya.
story ilikuwa kitu kaa hiyo.
Manzee, hii kitu ni imekaa kutusumbua for ujinga, yani unaona hiyo racism, yani hiyo ni kitu imekuwa kutoka kitambo, na mimi sijui wasee ni hadi lini watakuja kulearn manze Black Lives Matter.
Si uongo.
Juu sasa imefika point manze tunasemanga tuko 21st century, but wasee wa behave ni kama wako hiyo 21st century.
Kweli.
Ndio ukiangalia hadi hiyo story fulani ya brutality, hadi sasa hii US ina happen sana. Polisi wako brutal sana na watu. Unajua kuna demonstration mob all over US, najua na imeleta ma destruction mob sana.
Alafu shida inakwanga hiyo first judgment. Nishakuona hivi juu ya rangi yako, wewe ni criminal. Una understand? So unakuta unalipia makosa hujafanya. Na hivyo si vizuri by the way.
Mimi naweza sema wazungu wenyewe wao hujiona wao like wako smart sana kusema ukweli. Wao kwa smart sana in reality kwa vitu mob sana. But na try ku understand mtu smart hapa anaweza hate aje mtu juu ya rangi pekee.
Kweli.
Hiyo ndio kitu naweza taka huyu msee smart aniambie.
Yaani aniexplainie ni kwa nini ati anaweza hate juu ya mtu tu ni rangi, ako na kila kitu yeye ako nayo the same. Na wana
Hii rangi yetu wanakwanga wameidharau sana.
Lakini
na si kwa nini?
Ukicheki yani ati kuna blacklist. Ukiwa yani whitelist ni mbona si whitelist? Si ndio?
Na black sheep.
Black sheep at the end of the black sheep in the yani. Mbona hizi vitu kitu iko tu associated na black yani inakuanga ni mbaya
Kitu ai
Mimi najua mimi hiyo kitu ni bora sana.
hivyo.
Lakini itaisha.
Sipendi
Hii kitu imeishi mtu yangu.
ni ngumu, ni ngumu.
Najua ni
mimi nasemaje?
Gavi, Marcus Garvey alikuwa anasema naomba ana dream kuna siku hautakuwa unajajiwa na skin yako, utakuwa unajajiwa na character.
kwani siku hizi kuna black, siku hizi kuna black excellence.
Tangu hizo siku za Garvey hadi wa leo hao wase wajaijua manze nini ya character ati useme itaisha.
Alafu ni kitu inaenda ni kaa ina pass kwa generations. Juu sasa mzazi akiwa racist,
Yeah.
Anaipasu.
una expect aje watoi watoke wakiwa different?
Ni sawa.
Wanakuwa tu hivyo na wanakuwa tu life.
Unaona sasa hapo vile huyu anasema mzazi. Hiyo ni kumaanishaje? Bana tunaacha mila, unaelewa? Na mwacha mila ni mtumwa kama kawaida. Ukiangalia kama tukisoma kitambo tulikuwa tunaambiwa kuna wale walikuwa wanaamini Nyasaye, wale wanaamini Mulungu,
Kweli.
Ngai.
kuna wale walikuwa wanaamini Ngai. Alafu ghafla kuna mtu amekuja anakuambia amini Mungu, kuna God. Na huyu mtu sasa hii bado anakunyanyasa, kuna unaona bado kuna shida.
Lakini itakamkupass unajua.
So hiyo story ya Black Lives Matter yenyewe, Black Lives Matter, na hiyo ni kitu inafaa ichukuliwe ikiwa serious. Niliona venye tumekuwa tukisema hii story inapitishwa na familia. Kuna nini TikTok video ilikuwa inaenda viral ya high schoolers wengine huko majuu walikuwa wame make video wakitease black people. Walikuwa na video ilikuwa inaitwa how to make niggas, na ilikuwa very bad, ilikuwa very bad. In fact watu waliriot na hivyo hivyo kimchezo walijaribia future juu sasa hawezi admitiwa university yote na vitu vya chuo. So before ufanye kitu yote ujue ubaguzi si kitu poa.
Na pia mimi naweza semaje bana jo, unajua pia tusikimbiliage tu ati kwenda majuu ndio sijui nini. So juu huwezi jua kile msee anapitia huko, ni bro yako ndio ni uncle yako ama ni msee unajua, na lazima pia ukifuatilia wale mabeshte zako ndio unajua waliondoka majuu huko.
Kweli kweli kweli
You don't know, but RIP kwa yeyote mwenye anapoteza life hiyo.
Lakini mi napingana na Bobo kiasi. Mi wajua kulingana na mimi. Kwenda majuu, mi wase mi uelewa mi kwa nini wanaenda majuu. Sasa manze Kenya economy manze, unamaliza kampo manze unakaa 2 3 4 5 years. Upati wera.
kweli.
Opportunity manze imekaa majuu, mbona usiende? Unasikia
Lakini tuko hapa ku make this Kenya a better place. Unaona?
Exactly.
unapata praise lakini
Usikimbie huko ukanyongwe na sisi hatutakunyonga.
haina shida.
Tuko hapa.
Hata ukuwe mweusi yani, hata ukuwe umetoka Sudan, hatutakunyonga.
Ile pesa tu bado unaweza kuwa ukitengeneza huko, bado unaweza itengeneza.
Sasa hii cheki, hii
Unaweza itengeneza, let's make this world a better place. Kenya unaweza do, wewe do ukiwa huku.
Do it better.
cheki.
Fanyia huku.
Okay, sawa. Sahi si basi upea wase wako huku basi wera.
Wakuje huku pia hao tuwanyonge.
Wapee wera basi. Wapee wera wenye wako huku.
Rasta nilidhani uko na dreams za kwenda kumeet au mabani
Lakini
Unajua ni kwa nini?
fia.
Hapa hao si ndio wanataka kukuja Afrika.
So nikuulize, ngoja let me ask you.
Unaona?
Sasa ukufie Kenya, ndio una wera maybe hata familia huwezi lisha, ati tuna wewe ni patriotic kwa country yako. Ukufie huku na opportunity cha
Hapana, sio Kenya tu.
Hebu niseme tete.
Opportunity come, alafu mtu anaona msee yenyewe huyu jamaa ni mniga anakuja kutengeneza pesa
Lakini Rasta, acha nikwambie
si wote
kuniliko.
Rasta,
waunyongwa.
Atakunyonga. Wao wananyonga wengi sana bana.
acha nikwambie Rasta.
Huku watatu.
Unaona ukipata chance ya kufika majuu bro, fika tu.
Enda Uganda. Enda Uganda.
Ngoja nikuulize.
Enda South Africa.
Okay, Rasta, ngoja nikuulize.
Enda Egypt.
Rasta, Rasta.
Hii kitu ni kubwa.
Sikizia Rasta,
Ni sawa.
Let me ask you.
54 places unaweza enda in Africa.
sikizia Rasta, sikizia Rasta,
Rasta sikiza.
Sikiza.
sikizia Rasta. Enda huko hivi, eh? Enda utafute pesa alafu kuja ifike huko sasa.
Ngoja, ngoja.
Wakufanya na hizo madola zao.
Rasta, hebu nikumalizie.
Wacha nikwambie, the minute ule msee alikuja hapo anakupatia better clothing, hapo anakupatia better education zenye alikuja akacolonize.
Enda utafute pesa uje uifike huko hivi. Kwani umeenda
Hata haezi kupea good religion. Unadhani huko ndo ataenda kukupea good ati pesa yake huyo msee?
ujaenda kama slave? Ujaenda kama slave bro, mablacks wana earn, mablacks wana earn unajua.
Kitu ya kwanza
Pesa nzuri US man.
Cheki,
No,
Cheki.
cheki.
huku kuna do.
ah, no.
Ilikuwa
Let me, hebu nijibu Rasta na fact.
aha.
Na let me, hebu ni quote.
Nitakupea watu less tu, hata si wengi. Unaona Barack Obama angesema yeye ni black hataenda majuu, angekuwa president. Tuseme ngoja niendelee, ngoja niendelee.
Kwa huyo
Kuna wasee kama akina Wanyama, akina Mariga, akina nani. Wangesema ati wanapenda Kenya hawataenda, ati juu wamepata opportunity za kwenda majuu
Kina Lupita.
Hawa wasee unataja wanaweza make this Kenya a better place.
wasiende. Unaona?
Si ndio
Hawa wasee
Na
nakwambia?
wote wanaweza fanya hii Kenya.
wangeenda kama wangeenda,
Huyo Barack
Enda utafute pesa.
kama wangeenda.
Obama angekaa hapa, angekuwa Uhuru, angekuwa amelala
Sawa.
Hiyo it makes sense.
mahali.
Acha nikwambie
Sawa.
Yeye ndio president.
Rasta.
Hiyo it makes sense.
Nini hao jamaa wangekaa huku?
Kuna mali nilikuwa
Hiyo it makes sense.
Wanyama angekuwa Harambee Stars. Tungekuwa tunaweka
kuna mali
Ai,
mabao.
cheki
hawezi pata hizo pesa.
Nani mwingine umetaja? Niambie mwingine unataka kutaja.
kina Lupita.
Lakini
Mariga wangekuwa Harambee, Lupita angekuwa sasa tuna act movie na yeye.
Akina Lupita.
Mimi na wewe Lupita tungekuwa tumeact movie sasa na tungekuwa Hollywood.
Eh, uko overthink.
Hiyo ni nini?
Sasa acha nikwambie Rasta.
Riverwood. Ah, mimi nasikia vibaya.
Nilikuwa natafuta nini quote fulani hapa nikuonyesha, ilimekiwa na mzungu fulani, nikikumbuka nitakuonyesha. Walikuwa wanasema Waafrika, hata si Waafrika, Kenya to be specific. Kenyans tumemake place yetu cemetery, tunarudingi huku siku ya kuzikwa.
sasa cheki ngoja.
Investment zote tumeacha majuu, tunarudingi hapa kuzikwa peke yake.
Lakini acha nikwambie hivi, acha nikwambie hivi, acha nikwambie hivi,
Kweli unacheki wote.
Hivyo ndio mmeacha Kenya yetu.
acha nikwambie hivi.
Unaona?
Unajua, sikizia, sikizia.
Sasa ati watoto, wacha nikuambie.
Kila msee, sikizia, kila msee anakuwa na reasoning yake. Sasa acha nikwambie, mi dream yangu nikiweza kwenda majuu. Na hiyo ni kitu najua Mungu akisaidia labda nitafanya. Nitaenda ni hustle huko na ni invest huko home yani. In such a way that after miaka kama 30 nitarudi Kenya.
Na niwaulize swali
Na hiyo
Hiyo ndio
moja.
hiyo ndo
Niwaulize swali moja.
Sawa, najua ni wrong.
Wale watoto wenye
Najua ni wrong.
ndo wrong, iko fiti.
hawatapata, wale watoto hawatapata hiyo chance ya kwenda huko.
Sawa,
Mnawaachia what kind of a Kenya?
hatutoshani unajua.
Mnawaachia what kind of a country? Ule mtoto hajiwezi yako ghetto. Hawezi panda ndege ende huko juu. Hiyo football yenye Mariga alienda kucheza huko, hiyo football huyu mtu hawezi enda huko.
Hiyo opportunity hajapata.
Okay, unfortunately,
Huyo Mariga angekuwa hapa, angefanya hiyo Harambee Stars ipeleka huyo
Sawa.
Can I tell you
Unaona?
mtoi huko.
something?
sikiza bro,
Sasa ngoja.
Na huyo mtoi aende huko arudi.
sikiza,
Sasa kuna kitu rasta,
Ndio maana unaona hata watu watakaki kurudi Kenya yetu. Hii Kenya yetu ni mbaya. Watu wanaiba wanaweka pesa huko majuu.
kuna kitu inakaa uelewi, kuna kitu inakaa uelewi.
Kwa nini?
Hebu nikwambie, ngoja.
Unfortunately, the system doesn't work that way. Hata sisi tungependa ikae hivyo. Unajua yani tungependa ingekuwa sisi tunaishi majuu.
Uongo.
Okay, mimi naweza sema
Ah, hebu
Tungekuwa naishi US,
hivi.
nimalizie.
tungekuwa naishi US. Ungekuwa unafurahia juu your country has a developed economy. Sikiza bro. Iko na yani huko hivyo vijana wana earn decently, wajua. Wana earn decently. Hiyo ni developed economy. Lakini ukiwa hapa Kenya hata maendeleo yanaendanga treatment abroad.
Kwa nini?
Unajua kwa nini?
Sawa, acha tusikie Doni, acha
Wangekuwa
Ah, hebu
tusikie
wanakaa huko,
nimalizie.
Doni.
yani system zingekuwa poa.
Acha tusikie Doni.
Ah, ni sawa.
Situation ziko hivyo unajua.
Sawa, acha tusikie
Lakini najua bro,
Hebu nimalizie.
Sisi
Doni.
naelewa bro.
situation ziko hivyo, lakini sisi ndio kuchange situation.
Sawa, Rasta.
Okay.
Cheki.
Sisi.
Rasta, acha tusikie Doni.
Hebu nikimalizia, hebu nimjibu. Sasa inakaa huyu msee kuna kitu ajui. Hebu nimuexplainie. Amesema ukipata chance ya kwenda majuu na ule msee wa ghetto apati, hebu nikuexplainie. Hawa wasee wengi actually wameenda majuu na wame make it. Akina Wanyama wametoka ghetto kama hujui sasa. Kuna wasee wengi sana wa ghetto wamepata chance ya kwenda majuu na wamesaidia hadi wasee wa ghetto, wamefanya wameenda majuu wakaanza kufanya
Sasa
Tena
wameanza ma foundation.
unataka kuniambia the only salvation to a ghetto person ni kwenda majuu?
Unaona?
Ati mtu wa ghetto hana kitu kingine anaweza do isipokwenda majuu.
Wewe sasa sijui.
Zi, angekuwa akizaliwa hivi anajua Rasta ako mahali niko na studio.
Chance kikamu imekaa.
Na mimi hiyo studio si ati ni yangu.
cheki kaka.
Mimi nimetengeneza hii Kenya na ukikuja nitakutengenezea ngoma kama msanii yenye itakutoa kutoka Kenya
Sawa. Sawa.
Wako baba, wako ni wengi, yani wengi.
to the world. Si ndio? Akina Khaligraph, Khaligraph ni mzii.
Ni wengi kaka, ni wengi.
Kwani ameenda kuishi majuu? Khaligraph ana make ngoma hapa. No, ni the top ranking artist Nigeria.
Ni chance hajapata.
Yeye ndio top ranking artist Nigeria.
Ah!
Lakini chance hajapata.
Kwani ameenda kuishi Nigeria?
Hajapata chance ya kwenda New York.
Anaweza enda.
Ah.
Huyu ni Bazeze.
Oh,
Bazu.
Anaweza.
sawa, sawa.
Ah, akina Marines pia wanataka kukuja Afrika.
Asante sana Rasta. Asante sana Rasta, tumetii. Manze, kama uko side ya Rasta, team Rasta, hakikisha umeacha comment yako hapo.
Sidhani kama kuna mtu ako side yake.
Wako wote.
Hakikisha umeacha comment hapo, alafu tuone team others wenye tupatie hizo maviews zako.
Team Fish Town
Hata
Kama hivi ndo
on the top.
tukisonga mbele kuna msee
It is what it is, man.
it is what it is.
ametuma text. Kuna msee ametuma text yeye msikie vile anasema.
Eh, sawa.
Anasema ati anajiita maji moto mali moto, ana watch sijui akiwa Kibera.
Yeye ni nani?
Hapo sawa.
Anasema ati anapenda vile Rasta amemedi hiyo design.
Hapo sawa Rasta.
Keep it locked, keep it locked, Majimoto.
Eh, big up yourself pia.
Kumbuka bado unaweza kutufuatilia katika social media platform zetu at TV54, Facebook Alafu Twitter @TV54, YouTube subscribe, watch.
Kweli. Exactly.
Tukiendelea hiyo design. Wengine bado mnatuma hizo kwenye hiyo namba inapita hapo chini ya WhatsApp, tunapata direct, tunazisoma hizi matext.
Kweli, kweli. Ehe. Hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa Bobo. So hiyo design tu, hizo stories zenye tumesikia, I think tunadai sasa kuenda kwa story ingine a bit different kiasi yenye inatuconcern sisi kama watu wa 254. Na sasa hapa hivi ndo tunadai kuongelelea the only Betty Kyalo. Sisi wote tunajua story ya Betty Kyalo venye imekuwa ikienda.
La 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 la.
Bobo tuchanue, Bobo tuchanue kiasi.
Hata acha kuchanua bana. Wewe madam, unajua saa ingine unajua ile kuna wasee watch ma news ile prime time news.
Ehe. Kweli.
Ukishaicheki poa, unaona tu kuna madamu anakujaga station. Bana jo, alikuwa ameweza jo, tunaumia kusema tunaumia.
Betty, kuna fisi hapa Betty.
Kusema jo amehang boots.
Nilikuwa na cheki leo kitu alikuwa namkompea na Lilian Muli, wewe unaona nani ndo nani?
Lilian Muli.
Lilian Muli
Uliona vile alikuwa aliletwa hiyo station media max siku akianziliwa.
wewe kwako ni nani? Tuambie
Mi jo ni ngumu, lakini ni ngumu, lakini bado ni ngumu kuchagua jo.
Nani ataweza?
Lakini bado Betty Kyalo jo tunaumia.
Acha tuseme kila mtu na views zake, si ndio?
Unacheza mtu mpaka Joho alikuwa anarudishia hapo utamu.
Huh? Uko na evidence ama utaibiwa?
Eh, umpe, umpe,
Cut hiyo usiweke.
Eh?
umpe, umpe.
Uko na ujinga eh.
Uko na evidence?
Hiyo usiweke.
Eh, umpe,
Okay.
Eh?
umpe bana.
Hiyo usiweke.
Mimi vile nasema ni kitu kidogo tu, comment kidogo tu.
Lakini unasema
Niliona amepost kitu amesema anatamani kuolewa lakini aolewe na ex husband na divorcee, I mean, mse pia alikuwa divorcee.
na divorce.
Eh,
Mtu anaweza kwambia ni chanzo.
niliona hiyo story mwenye.
Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nimemali. So pia mimi ni divorcee.
Najua pia
Eh,
So
Betty Kyalo.
ulitokana.
Pia Betty Kyalo alikuwa ameolewa, najua hiyo hivyo, yeye alikuwa
Mzee alitokana.
alikuwa ameolewa pia na mimi nilikuwa nimeoa kidogo, nilikuwa mtoto.
ameolewa.
I think Betty
So tuna
Hata
ameface a lot sana kwa hii industry. So amefika ile point amesema acha ni concentrate na vitu zingine, ambapo hiyo ni YouTube channel yake yenye imekuwa ikifanya vizuri sana.
TV.
Alafu anataka divorce, hiyo ni kumaanisha divorce, hiyo ni kumaanisha amepitia mingi na hizi ni kama hizi frustrations ame learn from them. So anataka mtu anaweza blend, na I think mtu anaweza blend ni huyo divorcee.
alisema divorcee ni rahisi kuelewana na yeye.
Ndio hiyo sasa.
Juu amepitia almost with the same.
Kweli ndio hiyo sasa.
tutampatia Fish Town.
Fishtown ni divorcee.
Fish Town.
But the last Fishtown KE, eh,
Fish Town, Fish Town Kenya.
Nawezana.
kama unadhani Fishtown Kenya hapa hivi anawezana na Betty Kyalo,
Aha.
Sina kitambi lakini nawezana.
tuachie hiyo story.
Lakini bado tunajua tu hapo kwa social media,
Eh,
chini ya maji hapo tutakufuatilia tu usiwahi.
kweli manze, kweli manze,
Mrasta na teaji huyu bongi ya wanawake bana.
Mimi bana, mimi
hiyo ya Betty imempita kiasi,
Wanawake.
Betty Kyalo hiyo mimi unajua mambo ya news kidogo inakuwa.
Ama alifutwa kazi hatuwezi jua,
tuwezi
Yes, anaweza kuwa
labda
jua.
alifutwa.
alifutwa.
Lakini mimi nasema unajua hata mimi kuna part fulani nilikuwa nafanya kazi fulani ikabidi nimequit. Unaona? So na feel.
Eh, oh, pole pole bro,
So na feel eh.
Lakini bado unaweza pata alifutwa.
Inatakanga
Ati wapi? Ati ulikuwa?
Unaweza pata alifutwa.
hapana, sikufutwa.
Kwa ile job uliquit.
Unaweza pata
Kuna mahali
hawezi
alifutwa.
inafikanga in life.
sema.
Unajua mimi na Betty Kyalo naona ni kama tumepitia the same experience. Eh?
Eh, eh,
Inafikanga in a point in life, eh? Wacha nikuambie.
Lens, mistari milaini.
Lens yangu na yake ni the same. Inafikanga in a point in life unaona kuna vitu zingine ni kama kwenda kwa kibanda the same, unakula mbosho mbosho na chapati. Unafika mahali unajiuliza hii mbosho na chapati ni kweli tutaendelea nayo hivi? Uongo. Leo hata tukule pilau. Na sasa kaona hii K24 hii mbosho na mchele.
kweli.
Wewe sijasema K24 ni mbosho na mchele. Lakini alisema leo sitaendelea kukula mbosho na mchele.
Niko na avocado.
Nitaongezea kapilau na yeye na kasonga. Inabidi mtu anasonga kimaishani.
Kweli
Don't stick the same place. Unajua pia atoke asaidie wengine juu hadi mimi nilikuwa nataka kukua mimi K24 niweze
Narada. Unaweza recommend,
kweli, sometimes hiyo inaitwa
Unaweza
unaweza recommend aende wapi?
change.
nani?
Hiyo ndio ilikuwa swali mimi, unaweza recommend aende wapi?
labda tu ende kwa simu.
Unajua ashasema penye anataka kuenda.
Anataka kwenda wapi?
Siendi kwa nani?
Ni kwa
Recommend.
Ni kwa Town.
Fishtown KE.
Ah, anasema TV station.
All TV station.
Lakini mimi najua ataenda Citizen.
Social media.
Citizen anaenda very soon.
Acha tuone hii story venye inaenda. Wewe unaonaje?
Yeah.
Wewe unaona Betty Kyalo after amequit hii place anaenda wapi?
Anaenda wapi?
Of which yeye mwenyewe ameiweka clear, anataka tu kufocus on social media hapo hivyo YouTube.
Of which pia ni poa.
But hatujui, labda ni publicity stunt.
Hapana.
Unajua hawa wa Kenya yetu pia wanakuanga na vipindi vingi sana.
Kiki zile wanaziita kiki.
Kiki lakini ni kiki ni ya DJ.
Kiki.
Si ni watu wa scandal. Si ni watu wa scandal.
Si ni maskendo.
Wewe ni wafanya maskendo.
Ngoja scandal.
But either way, kila mtu ana deserve to grow, kila mtu ana need hiyo space.
Hey.
Kama unaona kuquit ndo fiti, wewe enda nayo.
Lakini Citizen ichukue hii kitu. Hii mali inaweza safisha hiyo TV fiti pia.
Mali ni mingi huko lakini watazoea tu.
Lakini hii unajua ni mali, hii ni mali special, Ata replace nani kwa news?
Lakini pia wasishinde wakichukua. Unajua watu kaa sisi hatutaipata chance unajua.
Atatoa Gachagua.
Juu hadi mimi najua mimi naweza fanya kazi safi.
Kweli.
Hapo K24.
Kweli.
Beti mimi vizi.
Wewe bana, wewe
Betty, by the way, Betty recommend Rasta. Hapo hivyo hiyo chair anaweza ingia.
Rasta bana, wewe ndo kusema TV54 nini bwana?
Napenda hivyo, mshasikia.
Si ati nini. Na pia unaweza kuta mtu kaa Betty amethink out loud akaona manze yeye amekaa sana kwa industry,
Nini unataka?
Amekaa sana kwa hiyo.
acha apatie hao watu wengine space, hao watu upcoming wapate space, unapata?
Yeah, true.
Na hao ndo wase tunadai watu kama hao wenye pia wanafikiria generation iko nyuma yao, si ndio?
Pia venye
Kuna watu wengine wameshikilia, acha niongelee ma DJ. Kuna watu wengine wameshikilia mashow, ma TV station media zingine for more than 10 years, nashangaa mazee.
Kweli, kweli, kweli.
Ama siondokee hata mazee.
Spinal cord imekataa kumove, lakini unasema nayo nayo lazima tufike job.
Mazee. Rotate, rotate bana, rotate.
Pumzika, pumzika, si ati nini.
Bana.
Peana chance.
Yana chance, eh. Tuko wengi bana, tuko wengi.
Kweli, kweli. Anyway, hizo ndo vitu tumeona leo tuko tukizungumzia. Hizo zingine tunaweza teremka hapo hivyo kwa comment section tuchachishe. Na tumeona tulikuwa tunaongelelea hizo mambo za Black Lives Matter, tumekuwa tukiongelelea police brutality time ya quarantine, na ndio hiyo tumemaliza na story ya Betty Kyalo. So comment, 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 comment manze, tusikie views zako pia unasema nini hapo nyumbani. So anyways, asanteni sana kwa kuwatch manze, tumebambika, tumefurahi sana venye mmekuwa interactive na venye mme keep it TV54 the hit segment. Hapo sawa, tutaonana ninyi next time. From us to you, stay safe, sanitize manze na jipende, usipatikane nje masaa ya kazi. Next time, peace.
You can get it.
I can get it.